Ni kuenda eneo la tukio. Yaani kama unataka kufanya kitu fulani, nenda eneo la tukio, ndiko utaka kwenda kukutana nao wadau.
Mfano kwa Dar es Salaam hapa uende Manzese pale.
Manzese.
Ndiyo.
Anza kuwa mtu ambaye unashinda Manzese. Mimi hivi vitu sijavijua kwa sababu labda kuna nimeenda field.
Okay.
Yaani nimeenda field, nimekaa mikoani, nimeshinda mikoani, nimeshindwa na wakulima, nimeshindwa na wafanyabiashara, nikajua okay, kuna route 1 2 3 4. Kwa kitu ambacho mtu anachotakiwa kukifanya ni kwamba kama kitu chochote kile ambacho nakitaji wewe kukifanya, ambacho nakipenda, nenda kwenye eneo la tukio kile kitu kinapofanyika.
No excuse.
No excuse. Yaani ukikuta una excuse maana yake huna muda nacho. Kwa kama unataka kuingia kwenye nafaka na uelewi na labda kwenye mkoa wowote ule unaotusikiliza, anza kwenda yale maeneo husika ambayo hizo shughuli zinafanyika. Ujue watu wanafanyaje, na unaweza kukuta ukapata kitu cha ziada au mpenyo wa ziada ambao wewe utakusaidia kufanya hicho kitu kwa ubora zaidi kuliko hata mimi ambacho nimezungumza hapa. Ya kulingana na mazingira ambayo utayakuta eneo la tukio. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo sio haina afya sana kama unataka uanze biashara hii ya nafaka, ukaambiwa tu kuna bwana fulani unaunganishiwa. Mimi natamani labda muda wangu hautoshi, lakini nataka na mtaji ninao.
Hautoshi.
Ni mbaya nikaunganishiwa, bwana mpigie huyu Sisiani, huyu yuko Mlogolo. Huyu atakupeleka kwa mkulima fulani au atakununulia nafaka kukuletea. Haina afya hiyo.
Hiyo inafanyika sana sana, ndio maana nimesema hiki kitu kufacilitate hao watu wanaowezesha. Kama wewe ulichozungumza, maana yake umemuunganisha mtu na mtu, kwa maana yake kuna mtu pale ambaye ana taarifa amesaidia wewe kukusaidia kupata taarifa fulani. Kwa hiyo hicho kitu kinafaa na kinawezekana kabisa kwamba wewe ukamuunganishwa na mtu ambaye ana uwezo wa kukusaidia kwenda field. Lakini ili uweze kujua hicho kitu vizuri, hata kama huna muda, basi jaribu kukitengea muda. Na wewe ujaribu kujua zile ABCD za nini kinachofanyika kule field.
Okay.
Kwa hiyo ni jambo ambalo halina shaka na linaweza likafanyika kabisa, mtu akafanya kwa niaba yako. Hata mimi pia nakuwa niko Dar es Salaam, lakini kuna watu ambao tayari nimefahamiana nao na waagiza wananiletea mali, biashara inafanyika, kila mtu anapata cha kwake.
Kuna ujumbe mfupi wa maandishi?
Yeah. Kupitia nambari yetu ya simu ambayo nakutajia tena 0683802966. Endelea kutuma ujumbe wako hapa, lakini nasoma. Anasema habari za hapo studio.
Nzuri.
Napenda sana kufanya biashara ya nafaka sana tu. Niko makini kumfuatilia mtaalamu hapa. Naitwa Mama Rita kutoka Ubungo.
Shikamoo mama.
Kuna ujumbe wowote?
Umenata na biti sana. Yeah?
Kuna mwingine tena tofauti na huo wa Mama Rita?
Okay, Mama Rita huyu anasema kwamba
Haya, wakati Nyota anaangalia ujumbe, msikilizaji, kama utakuwa na swali una lolote lile, unaweza kutupigia kwenye nambari yetu ambayo ni 0653 231352.
Oh yeah. Kuna meseji hapa pia anasema shikamoni hapo studio.
Marhaba.
Nimefurahi sana kusikia elimu ya biashara ya nafaka, na mimi nilikuwa natamani nianze hiyo biashara ila nishapata mwangaza. Mungu awabariki sana. Anaitwa Irene Msisi. Ulizungumzia baadhi ya vitu fulani kakaango pale.
Ndio. Ndio.
Ulizungumzia huyu mfanyabiashara moja, ni mwendelezo wa swali ambalo aliuliza Yusa.
Na hiyo ile wanapokwenda kujibu hiyo ni kwenye kumalizia.
Kumalizia, yes.
Naam.
Ulizungumzia kwamba aliuliza afuate nini na nini huyu mtu ili aweze kuwa mfanya biashara wa nafaka bora. Ukazungumzia mbali na vitu vyote pia afahamu seasons. Sawa, kwamba kuna kipindi cha msimu ambao wa naniliu sana na msimu wa naniliu. Kuna kitu kingine cha msingi zaidi labda huyu mfanya biashara anayetamani kufanya hii biashara ya nafaka azingatie, mbali na hii seasons, mbali na kufahamu eneo, mbali na mtaji, mbali na kufahamu na wale kufahamiana na wale watu.
Mtaji na
Yeah, kuna kitu cha mwisho hapo. Ili hii biashara uweze kuifanya vizuri, ni lazima uwe na mahusiano mazuri na taasisi za kifedha. Ujue namna ya kurasimisha biashara yako, hata kama umeianza kwa udogo kiasi gani. Kwa sababu kuna namna kwenye ukuaji wako utahitaji support kutoka taasisi za kifedha. Hapa Tanzania tuna benki yetu ya kilimo TADB. Ujue utengeneze benki statement yako vizuri, hata kama una mtaji mdogo, ile hela yako ipitishe benki basi.
Usitunze hela. Yaani hela yote ukifanya mauzo ipitishe benki, utengeneze bank statement ili baadaye itakuja kukusaidia pale utakapotaka kukuza mtaji wako. Unaweza ukapokea oda sasa hivi, kwa sababu biashara za sasa hivi zinaenda through papers. Mimi wewe unanipa oda, mimi tunaandikishana mkataba. Kwa na mimi ule mkataba naupeleka benki ili benki nipe LC, letter of credit au bank guarantee, ili nikipata hiyo bank guarantee nimpelekee mtoa huduma ambaye anaenda kuchukua mzigo kwake. Bwana bwana, mimi naomba hizi tani kadhaa za soya, nimepata supplier huyu, benki imethibitisha hii hela itatoka pale. Kuna kitu kinafanyika pale katikati bila mimi kutoa hela, ila kwa kutengeneza mifumo ya kutumia mifumo ya kibenki. Kwa hilo ni swala ambalo pia ni la ziada, watu lazima wajue kwamba wanapofanya hivi vitu wasisahau kuitumia benki kwa uzuri. Yeah. Yeah, lakini kwa kumalizia tu mimi wanaweza wakaenda kule Facebook ambako ndo tuko wengi.
Oh yeah. Ah, ndio.
Yeah, Robinson Sisiani Facebook kule.
Irudie tena nani?
Robinson Sisiani.
Robinson Sisiani pale Facebook.
Yes. Pale mjini Facebook.
Okay, sawa.
Mjini Instagram haupo?
Ni hilo hilo jina tu, Robinson underscore kale kadeshi kachini
Robinson.
Ndio, Sisiani.
Sisiani. Yeah.
Sawa sawa.
Sawa.
Robinson, sisi tukushukuru sana. Tunaamini kwa msikilizaji ambaye amesikiliza Pilika Pilika na ongeza bando, kipo kitu ambacho amekipata.
Tumemwongezea pilika pilika zake. Tumeongezea maarifa.
Naam.
Mimi nimejifunza vitu vingi sana kupitia brother hapa.
Mimi naona si lele mama.
Na mpaka unajiuliza umechelewa wapi?
No?
Ulikuwa wapi?
Mimi nimeona sio lele mama.
Yeah.
Biashara hivi sinaona
Yaani nimeona sio lele
Yeah,
sio lele mama ni kwenye biashara zote.
mama.
ni kweli kwa sababu pia kitu ambacho mtu afahamu, asiwe motivated kutokana na faida. Yaani faida isiwe ni motivational factor, kwa sababu pale ambapo utaikosa faida utaacha, na ukishakuwa mtu wa kuhamahama huwezi kukua kwenye eneo moja. Kwa hiyo ni lazima ujue kitu kimoja unachotaka kukifanya, stick on it, pambana, kila kitu kina
Oh yeah.